Hujambo mtazamaji wa Maco TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama katika channel hii, kwa majina naitwa Stefano Mashauri, ni agriculture engineer. So leo hii nitakuletea video ambayo ni ya pampu. So mfano ni pampu hii. Kama unahitaji kumwagilia, utahitaji kuwa na pampu. Utahitaji pampu yenye uwezo na pampu ambayo inaweza kukamiti requirement za shamba lako. Haijalishi ukubwa wa shamba lako ni kiasi gani, lakini pampu kama hii inaweza kukusaidia pampu kwenye kazi zako za umwagiliaji. Na pampu hii inaitwa ni gasoline water pump. Maana yake ni pampu ambayo inatumia mafuta. So pampu lazima iwe na sehemu ambapo unachukulia maji na sehemu ambapo inatoa maji. Pampu hii uwezo wake ni 60 meter cubic per hour, maana yake inaweza kapampu lita 60,000 kwa kila lisaa. So unaweza ukaimagine how powerful hii pampu iko. Na pampu hii ina total head ya 60, ambapo maana yake kwa height au kilima au popote pampu inaweza kupeleka maji yako, inaweza kupeleka mpaka urefu wa mita 60. So pia ina suction head ya 18, maana yake inaweza kachota ama kuchukua maji kutoka kwenye kisima au mto ambao uko chini kwa mita 18. So kama ukihitaji pampu hii, so usisahau kutucontact, tunaweza kukuletea pampu hii popote pale ulipo Tanzania. Karibu tukuhudumie. Kilimo ni biashara. So yeah. Hujambo na karibu katika channel yetu ya Maco TV. Umekuwa ukijiuliza ni kwa namna gani unaweza kufanya umwagiliaji katika shamba lako. Kabla hujakuwa na mawazo mengi, nikukumbushe kitu. Unapokuja kwenye upande wa umwagiliaji, ni either utumie pampu au utumie gravity. Gravity maana yake unatumia ni free. Ukienda maeneo ambapo kuna mteremko kwamba hakuna milima, maji yanaweza kashuka yenyewe, hapo ndio utatumia inaitwa gravity, yani ni short ni free. Umesha kwenda kwenye sehemu ni mampunga ama vizimba ambapo kwamba kutoa maji sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, utahitaji tu kufungulia maji ili yanashuka yenyewe, hakuna haja ya kutumia pampu wala yote. Lakini sasa nakuja katika maeneo maybe maji yako unatoa kwenye kisima au unatoa kwenye mto, hafu apandishe shamba lako ambalo lipo kwenye milima, lazima utahitaji pampu. So lazima utahitaji pampu. Pampu ni mashine ambayo inahitaji kumove au kupampu maji yako kutoka sehemu ambapo hayawezi yakaenda yenyewe, aidha ni kutoka kwenye kisima ama kutoka kwenye chanzo kingine chochote kile cha maji. So kama ni mkulima ambaye uko katika maeneo uwezo kupata maji kwa njia hii ya gravity au hutaki kutegemea mvua, pampu ni kitu muhimu ambacho unaweza kukihitaji. So kuna aina tofauti tofauti za pampu kulingana na matumizi yake. Kuna pampu za mafuta, yaani ni pampu ambazo zinahitaji mafuta kwa ajili ya kuoperate au kupampu maji. Kuna pampu zinatumia umeme, ni pampu ambazo zina mota. Mota hiyo tunaunganisha kwenye umeme ili uweze kupeleka maji yako shambani. Na kuna pampu za sola, yaani maana yake tunatumia sola kama mwanzo chanzo cha power kwa ajili ya kufanya sola hii imove au ipampu maji. So ukiangalia kwa mazingira yetu ambayo tuko nayo, pampu za mafuta na pampu za sola ndo zinaweza kufanya kazi vizuri, kwa sababu maeneo mengi ya mashambani hakuna umeme ambao ni wa kuthibitika, umeme ambao unapatikana kwa kila muda. So nikushauri sana mkulima, kama unahitaji pampu, kama unahitaji pampu ya aina yoyote ile, please consult us, tunaweza tukakusaidia kwa namna moja ama mbili. Na zingatia kitu kimoja, unapoenda kununua pampu kuna vitu viwili ama vitatu vya kuangalia. Kitu cha kwanza ni capacity, uwezo wa pampu wa kupampu maji yako ambayo unahitaji yaingie shambani. So kitu kwa mfano unaweza kukuta pampu imeandikwa kwamba maybe ni 50 mita cubic per hour. Maana yake pampu yako inaweza kapampu lita 50,000 kwa kila lisaa. Pampu unakuta imeandikwa ina head ya 60 mita. Maana yake pampu yako inaweza ikavuta maji kwenye urefu wa mita 60. Yaani kama pampu yako itakuwa chini na unataka kupeleka maji kwa juu, inaweza kupeleka mpaka urefu height ya mita 60. So kingine ni power. Power ndo kama hivyo, kwamba pampu yako inatumia power au energy kiasi gani. Kwa hizo lita 60,000 ambao pampu yako itapampu, itatumia lita kiasi gani cha mafuta, au kama unatumia umeme itatumia umeme kiasi gani. So tujifunze kwa pamoja. So kama huja subscribe katika channel hii please, na unahitaji kufanya kilimo, like hii video, share na mtu mwingine aweze kujifunza. Na pia kama ungehitaji kwamba tujifunze kitu kingine ambacho umekisikia mahali hujakipata, please comment katika comment section pia. Na kama unahitaji pampu, kuna namba hapo kwenye screen na kwenye comment box below ambao ipo. Hii ni Maco TV, karibu tujifunze.